Mambo vipi wapenzi wa soka? Maandalizi ya msimu mpya wa CAF Champions League yanaendelea kushika kasi kwa spidi ya ajabu, na sasa macho ya Watanzania yapo kwa Yanga Sports Club ambayo ndiyo bingwa wa NBC Premier League, ambayo katika draw iliyochezeshwa mapema leo Agosti 9 imepangwa kukabiliana na wapinzani wapya kutoka Angola, Wiliete Sport Club. Lakini je, unawafahamu vizuri hawa wapinzani? Kama huwajui vizuri, usijali ewe mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kubunda Media. Leo tunakuletea uchambuzi wa kuvutia na wa kina kuhusu timu hii, historia yake na kile kinachoifanya iwe tishio kwenye anga la soka la barani Afrika. Pengine mara tu ya kutajwa mpinzani wa Wanajangwani, swali kubwa likakuijia kichwani mwako. Je, Wiliete SC ni kina nani hasa? Wiliete Sport Club maarufu kama Wiliete SC ni timu kutoka jiji la Benguela kubwa ambao ni mji maarufu wa pwani kusini mwa Angola. Ingawa Wiliete ni klabu changa iliyoanzishwa mnamo tarehe 14 Septemba 2018, timu hii imepiga hatua kubwa kwa muda mfupi kiasi cha kuingia kwenye ramani ya soka barani Afrika. Je, imekuwa kuwaje mpaka kutoka sifuri hadi kileleni? Utafiti wetu unaonyesha Wiliete SC ilianza kushiriki ligi ndogo nchini Angola na kufikia mwaka 2019 timu hii ilipanda daraja hadi Girabola ambayo ni ligi kuu ya Angola. Ifahamike kuwa msimu wa 2024-25 uliokuwa na ushindani mkali uliwashuhudia wakimaliza nafasi ya pili huku wakipata tiketi ya kuwakilisha taifa lao kwenye CAF Champions League kwa mara ya kwanza kabisa. Uwanja wa nyumbani ya ilmaarufu kama Nyumba ya Ndoto. Unaambiwa klabu hii inatumia Estádio Nacional de Ombaka kama uwanja wake wa nyumbani. Uwanja huu ni miongoni mwa viwanja vya kisasa kabisa. Naposema wa kisasa, naomba taswira ambayo kuijia kichwani mwako ni Benjamin Mkapa Stadium. Uwanja huu unaoingiza hadi watazamaji 35,000 na unajulikana kwa mandhari yake makubwa yanayowapa nguvu ya ziada wachezaji wa nyumbani. Uongozi na falsafa ya timu. Kama ulikuwa hufahamu, basi tambua rais wa klabu ni Wilson Fernando Faria ambaye amewekeza nguvu kubwa na rasilimali kuhakikisha Wiliete SC inakuwa moja ya timu kubwa nchini Angola. Filosofia yao ni mchanganyiko wa soka la nidhamu, nguvu za mwili na ubunifu wa mashambulizi. Kocha wao anaamini kwenye mpira wa kasi na kushambulia kupitia pande zote mbili. Nguvu zao kubwa, safu imara ya ulinzi. Wiliete inajulikana kwa kutoruhusu mabao mengi hasa kwenye michezo ya nyumbani, yani ukiwa na ratiba ya kwenda kukipiga na Wiliete katika uwanja wao wa nyumbani, halafu ukapewa utazame video zao, naweza ukaghairi kusogea pale Terminal 3. Haha, natania tu. Wachezaji wa kimataifa, licha ya kuwa timu changa, wameweza kusajili nyota kutoka nchi jirani na hata Amerika Kusini. Na kama hiyo haitoshi, Hanza Tanzania mjiandae kukutana na nyota wa Afrika Kusini alipata kucheza hapa Tanzania, anaitwa Skudu Makudubela ama Piano Boy. Motisha ya kihistoria. Kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwao kushiriki CAF Champions League, bila shaka wanakuja wakiwa na njaa ya mafanikio na hamu ya kuonyesha dunia uwezo wao. Je, ni changamoto zipi anaweza kukutana nazo Yanga Sports Club? Kwa Yanga, mechi dhidi ya Wiliete SC haitakuwa rahisi kabisa. Safari ya kwenda Angola itahitaji maandalizi makini, hasa kwa sababu wapinzani hawa wanacheza soka la nguvu na hutumia faida ya uwanja wao mkubwa na mashabiki wenye shauku kubwa. Kama mnavyojua, michuano ya CAF huwa ni jukwaa maalum na wachezaji kujiweka sokoni na kujiuza. Isitoshe, timu yoyote inayocheza Estádio Nacional de Ombaka hujikuta ikikabiliana na presha kali kutoka kwa mashabiki na hali ya hewa yenye joto kali, japo hili swala la joto haliwezi kuwasumbua watu kama Dennis Mkane au kina Chashalala na Dickson Job kwa sababu hata Dar es Salaam yenyewe ni ya moto. Hali ya mchezo wa awali. Ni wazi katika mchezo wa awali wa CAF Champions League mwaka huu, Yanga Sports Club itakuwa na kibarua cha kuhakikisha inapata matokeo mazuri ugenini huko Angola ili iwe na nafasi nzuri kabla ya kurudiana hapa Tanzania. Kwa kifupi sana, mechi hizi zinatarajiwa kuwa za kasi zenye mapambano ya kiuteknoli na kisaikolojia. Hitimisho. Wiliete Sport Club si jina lililozoeleka sana kwa mashabiki wa soka wa Afrika Mashariki, lakini historia yao ya kupanda haraka kwenye kilele cha soka la Angola wanafanya kuwa wapinzani wa kuogopwa. Yanga SC italazimika kutumia uzoefu wake wa kimataifa, nidhamu ya mchezo na nguvu ya mashabiki wa nyumbani ili kuvunja ngome ya Wiliete, na nafikiri usajili wao Bablabu aliufanya msimu huu utaenda kujidhihirisha endapo wataanza kukivuka salama kiungo hiki. Mara tu baada ya kuwafahamu vema wapinzani wa Yanga, timu kazi ya Kubunda Media imeibuka na hitimisho hili kwamba huu utakuwa mchezo wa kuvutia kati ya kijana anayeibukia na mzee wa michuano. Mashabiki wote wakae tayari kushuhudia historia ikiandikwa. Je, nini maoni yako? Wanajangwani wanavuka au ndo Baba Jeni bye bye? Weka komenti yako hapo chini.